Wanasema bwana kume kucha, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Kuna taarifa kuhusiana na mlinzi wa kikosi cha Yanga bwana Bangala ambaye taarifa kuhusiana na ripoti yake kufika kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, adhabu kuhusiana na masuala ya utovu wa nidhamu ambayo yaliweza kuweza kujitokeza, na hili ilikuwa ni kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nazungumzia mchezo wa ngao ya jamii ile. Kwa hiyo kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kuweza kutokea. Sasa kuna taarifa kuhusiana na Yannick Bangala kwamba adhabu gani ama kuna hatua gani ambazo zinachukuliwa dhidi yake kuhusiana na yale ambayo yaliweza kuweza kutokea au kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Sasa ndio maana nikasema bwana kumekucha, masuala ya maripoti kwenda TFF na nini ameanza kama ilivyo kawaida. Sasa liko vipi vipi hili ama kitu gani ambacho kinaenda kuweza kufanyika, nitakufahamisha. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au hata mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wewe ukifahamu, mwingine akifahamu, mambo yanakuwa yako safi. Kwa hiyo karibu sana, na tunafahamu ligi kuu inaendelea kama ilivyo kawaida, michezo ambayo tayari imeshakwisha kuweza kuchezwa. Kila mmoja sasa hivi ameanza kuona kwamba huenda msimu huu kawa kuna tofauti kubwa ama kawa kuna mabadiliko makubwa sana kwa jinsi ambavyo timu zimeanza. Yani ligi kuu imeanza na kasi sana tofauti na misimu mingine ambayo imeshawahi kuwa au tofauti na misimu mingine iliyopita. Sasa taarifa kutoka kwenye shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuhusiana na ripoti, wamesema kwamba wamepokea ripoti ya mchezo ambao ulikuwa ni wa ngao ya jamii ile, mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao ilikuwa ni Simba dhidi ya Yanga, ambao Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye ule mchezo, na wengi wanasubiria kuona mlinzi wa Yanga bwana Yannick Bangala atakutana na adhabu gani kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa nini? Ni kwamba Bangala alionekana akionyesha ishara isiyokuwa ya kiungwana, ambapo ilikuwa ni dakika ya 59 ya mchezo huo wa watani wa jadi, lakini pia mchezo ambao ulikuwa ni ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya Tanzania bara kwenye uwanja wa Mkapa kama ambavyo tunafahamu. Sasa kupitia ripoti iliyokabidhiwa na mwamuzi Kayoko na kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa bodi ya ligi kuu, nazungumzia pia TPLB, inaweza kumtia hatiani bwana Yannick Bangala kwa mujibu wa kanuni ya 39 ibara ya 5 ya udhibiti wa wachezaji, ambapo anaweza kufungiwa michezo mitatu na faini isiyopungua shilingi 500,000. Michezo mitatu lakini pia faini isiyopungua 500,000 kwa kile kitendo ambacho alikionyesha ambacho sio cha kiungwana, lakini pia kitendo ambacho sio kizuri kwenye kanuni ama kwenye masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo huenda vifungu hivyo au akahukumiwa kulingana na hizo kanuni kama ambavyo zinaeleza. Ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Bwana Clifford Mario Ndimbo anasema kwamba baada ya mchezo huo wa Simba dhidi ya Yanga, mwamuzi Ramadhani Kayoko aliwasilisha ripoti ya mchezo huo kwa kamati zinazohusika na kupitia mwenendo wa mchezo kama kanuni ilivyomtaka kufanya hivyo ndani ya saa 24 aliweza kufanya hivyo. Hivyo kuhusu hilo tukio la mchezaji wa Yanga na changamoto zote za kinidhamu ambazo zilitokea kwenye mchezo huo, na baada ya kupitia ripoti hiyo tunatarajia kutoa taarifa ya uamuzi hivi karibuni mara baada ya kuweza kupitia ripoti hiyo. Kwa hiyo uamuzi ama maamuzi yatatolewa kwamba kama kutakuwa kuna adhabu itakayokwenda kwa Yannick Bangala kwa mujibu wa ripoti na kwa mujibu wa kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Dakika ya 59 alionyesha ishara ambayo imetafasiriwa kwamba Haikuwa ishara ya kiungwana kwenye ule mchezo uliokuwa ufunguzi wa pazia la ligi kuu, lakini pia ulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo huenda shirikisho kupitia kwenye ripoti hiyo, lakini pia TPLB mara baada ya kuweza kukaa kama pia kuna kamati ya nidhamu, masuala ya nidhamu yakipelekwa kwenye kamati, tusubirie kuona kwamba ni uamuzi upi ambao watakuja nao. Na pia ule mchezo kidogo kulikuwa kuna mambo mengi sana, ilitokea kadi nyekundu. Unafahamu siku zote pia mchezo wa watani wa jadi jinsi ambavyo unakuwa kwa sababu ya ule ushindani, lakini pia kwa sababu ya ule utani wa jadi. Kwa hiyo ni mchezo ambao siku zote unakuwa na pressure ya hali ya juu sana timu hizi zinapokuwa zinakutana na matukio mbalimbali huwa yanatokea. Ule mchezo huo unakuja na vitu vingi sana, yani baada ya mchezo kumalizika huwa kuna vitu vingi, ni swala la kawaida. Kwa hiyo Yannick Bangala licha kwamba ni miongoni mwa beki ambaye anasifiwa, ana uwezo sana kuweza kucheza zaidi ya nafasi moja, na kiukweli ameanza vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Nafikiri huu ndio usajili wanaoita usajili wenye tija upande wa klabu ya soka ya Yanga. Ni ukweli yale ambayo walikuwa wanayataka yanafanyika kwa sasa hivi kwa sababu ya michezo tu ya mwanzo, lakini unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho kipo tofauti na misimu iliyopita. Kwa hiyo adhabu sasa na masuala ya nidhamu kidogo yanatakiwa yaweze kuweza kuzingatiwa, japokuwa wakati mwingine ndio hivyo, kuna kughafilika, kukasirika ni vitu vya kawaida mtu anapokuwa yuko kwenye mchezo. Na kamati kama ilivyo kawaida huwa lazima zitoe adhabu, au mtu lazima aadhibiwe kulingana na kile ambacho alikifanya. Kama amevunja taratibu, amekwenda kinyume na kanuni ambazo zimewekwa, adhabu lazima itachukuliwa dhidi yake. Kwa hiyo tusubirie tuone, na mimi nitakuwa nikifuatilia kuweza kukufahamisha kwamba kuna jipya lipi, kuna kipi ambacho kimefanyika, uamuzi gani ambao umeweza kuweza kuchukuliwa. Je, ni faini pamoja na kuweza kufungiwa, na itakuwaje athari yake, kwa maana kwamba ukizingatia ndo mwanzo ameanza, lakini anaanza kumbana na adhabu kama hivi. Hebu iandike maoni yako, alafu nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, itakuwa safi. Musa Silas, big up sana kwako, anasema ingekuwa kiongozi Yanga ungewaambia nini wana Yanga kuhusu timu yao? Acha engineer aseme, matokeo ya baadaye kuna anategemea yawe kinyume. Big up sana kwako. Yusufu Muso anasema kidogo kidogo mambo yatakaa sawa. Haya, big up sana kwako. Alafu kuna mtu anafahamika kama Tumwetike Manda anasema tumeombea Mungu. Haya, big up sana kwako, na wengine wengi tu hapo wanaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa ku subscribe na mimi nitakuwa nikikupa taarifa hizi zenye mwendelezo kila siku na kila wakati. Nikutakia wakati mwema.